Viti na unakuja kanisani, wewe unasema you are so holy, you are too holy, we are so holy, we worship you God, we magnify your name Jesus, we give you praise, oh my God, oh we surrender. What are you surrendering? What are you surrendering, my dear? Na pale kwako kwa nyumba yako, kwa nyumba ya Atu, unasikia wiko mmoja amejibu hapa. Mpatie microphone ajibu vizuri. Mpe, mpe kuna. Haya, kumewaka moto. Kwa nani kuliwaka moto? Amen. Moto, moto umewaka. Moto, moto. Ni moto gani hiyo imewaka? Ya kuwa mpumbavu, kuwa mjinga, kuwa umbwa, ona unakaa kama sijui. Eh? Si imewaka? Si kumewaka? Haleluya. 22. Sema mstari wa 22.
Luka Mtakatifu.
Ah ah. Ile ile tu. Mithali. Kwa sababu wewe unataka baraka, wewe unahitaji kuinuliwa, na pale unanena kinyume. Bwana asifiwe sana. Wangapi hapo huwa anasema hii ugonjwa yangu, hii ni ugonjwa yangu, hii ni ugonjwa yangu, si ni ukweli? Hii ni ugonjwa ya hii ugonjwa ilianza kutoka tu miaka ile babu alitoka. Hii ni ugonjwa ya sasa. Wewe unabebanga tu ugonjwa yako unaenda na tena unarudi na si tunaendaga hivyo wapendwa, si tunabebanga ugonjwa yetu? Nani abebe hapo ugonjwa yake, eh? Hii ugonjwa tu ilitokana na huyo, ndio huyo aliniwekea na niko tunayo haitokangi. Na unakuja kwa Yesu yule aliye anayetoa, anayeharibu, anayebomoa, anayechoma, anayevunjavunja, alafu unasema ni ya Bwana. Asifiwe sana. Haleluya. Utakapotamka siku ya leo ya kwamba ugonjwa huu si wangu. Haleluya. Ugonjwa huu sio wa na mimi sitafika class 4. Si ukikiri na kinywa chako sitatendeka. Bwana asifiwe sana. Nani siku ya leo atasema atakula kwake maandazi? Amen. Na utakula na samaki. Amen. Wewe kataa. Wewe kataa.
Mithali 18:22. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Nani alipata?
Apataye mke.
Na mchungaji alisema nini? Tuoze watu wa binti zetu? Ama hakusema hivyo?
Alisema.
Kwa hivyo mchungaji, ulipata mtu mzuri
Kiboko.
Ndiposa ukatuletea baraka. Ndio huyu baraka ambaye ni Elisha. Tumemweka mbele za Bwana ambaye anaenda kutupa baraka. Bwana asifiwe sana. Na wewe utatamka mambo mazuri juu yake. Nimeuliza kanisa, utatamka mambo mazuri? Utasema nini? Abarikiwe na nini? Wewe unataka, unasema mtoto wako siku zote aendeshange tu baisikeli. Siku zote aendeshange nini? Utaishi tu kwa baisikeli? Wamama huwa tunaambia hivyo watoto wetu. Wamama. Praise God. Praise Jesus. Praise Jesus. Tunaambia watoto wetu ya kwamba mambo mabaya ama mambo mazuri. Tunawaambia mambo mabaya ama mazuri. Eh? Mama kuja. Kuja wewe, kuja wewe, mama. Kuja, come. Hallelujah. Nataka kufanya demonstration hapa. Nani alikwambia? Nani alikwambia umwage? Mpi. Shwe. Hey, mama yu. Hey. Oh, mama enda ka, mama enda ka. Ai, ai. Mtoto huyu anasumbua sana. Mtoto huyu anafanya nini?
Na njia ya kumwelekeza ni nini? Kwa sababu anakusumbua. Utafanya nini? Eh? Wapendwa, tutatumia ndimi zetu kubariki watoto ama tutatumia ndimi zetu kulaani watoto wetu ambaye Bwana ametupatia? Eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wewe mzee, hukuleta samaki jioni, wamekupikia chimboka. Alafu unasema hii mboga ni chungu. Alafu unaongeza nini? Mke huyu ambaye nilileta ni mubaya. Kumbe ni mke mubaya. Wakati ulileta hakukuwa, lakini saa hizi amekuwa, kwa sababu amekutengenezea chimboka. Ulitaka samaki, amekupa chimboka, unaona ni mbaya. Uende kwe. Wazee, tunaambiaga hivyo wake zetu. Hata mimi niliambia wangu jana akaenda. Haleluya. Haleluya.